Mwana Hamisi and Mashirima, good morning from the Bomas of Kenya. We are live from our field studio here at the Bomas of Kenya, where the IEBC is housed until the declaration, determination and the decision, where the IEBC will announce the next president of the Republic of Kenya. Remember, this is the National Tallying Center for the presidential election, and the returning officer to that effect is the chairperson of the Poll Commission, Wafula Chebukati. And I am with my colleague Nimrod Taabu here. Good morning, Nimrod. A lot happened, polling underway in many polling stations across the country, counting, I mean.
Good morning to you too, Ayub. Bila shaka kama ulivyosema, matokeo bado yanaendelea kutiririka katika maeneo mengi tu, kama wanavyotuarifu wanahabari wetu. Ni dhahiri shahiri kwamba ni siku ndefu nyingine ya kuhesabu kura zaidi. Ukiangalia katika maeneo mengi, kwa mfano Lion Hill kuhusiana na kiti cha seneti, Tabitha Karanja alikuwa anaongoza wakati huo katika eneo hilo, lakini matokeo ni mengi. Ukiangalia Jamhuri Primary School hapa katika kiti cha urais, nafikiri maeneo ambayo yamehesabu kura katika sehemu ile tayari yameshawasilisha matokeo kwa urais, lakini bado idadi inaendelea kuongezeka. Hatuwezi kuthibitisha, hatuwezi kusema mengi kwa sababu sasa hivi matokeo ni yale ya awali, kama kwa kimombo wanavyosema provisional results. Ukiangalia katika maeneo mengi kuna baadhi ya waoniaji ambao tayari wameshaungama kwamba wameshindwa, lakini bado uchaguzi haujatangazwa hata katika maeneo bunge kuweza kubashiri nani ameshinda kiti cha ugavana kikamilifu, nani ameshinda kiti cha seneti na kadhalika. Lakini ndio hali ilivyo katika ukumbi wa Bomas, tukisubiri kwamba kutakuwa na makamishna kama ulivyosema, ukiongozwa na mwenyekiti Wafula Chebukati kuweza kueleza zaidi.
And Mwana Hamisi and Mashirima, just status update because the media center is at the moment inactive. The last presser was issued yesterday night by the Poll Commission, a prayer session followed by the welcoming of the results transmission phase of the general election by the chairperson of the Commission, Wafula Chebukati. And as we have heard from our reporters who are stationed across the country, Faisal Abdurrahman, who gave us an upbeat assessment of the situation in Garissa County, so as Abdulghafar Osman, who was in Eldas constituency, where polling is underway today because of the insecurity situation and the incident cited by the Poll Commission in the constituency that is currently led by the Member of Parliament, Dr. Adan Keynan, and also the case of Turkana Central constituency and the postponement of the elections in Kitui Rural constituency, Rongai, Kacheliba and Pokot South, the IEBC said will be held in under 2 weeks' time, and that will be coming to effect as Kenyans will be given the mandate to choose their next crop of leadership across the respective constituencies. Just the update here, and this is in effect, Nimrod, to what happened yesterday night. And the chairperson highlighted on the importance and the clarification he gave of the constituency tallying center, where he said this will relay results from or for the member of the county assembly and the member of parliament. And still there will be the collation of the presidential, gubernatorial, senatorial and woman MP. Then the county tallying center will decide on the gubernatorial, the Senate and the county woman member of parliament, and the national here at the Bomas of Kenya, where the next president will be decided. I mean, what has been your observation so far of how the process has gone with the IEBC coming out to issue three pressers yesterday?
Naam, kwa uhakika tusemezane ukweli kwamba hapo awali wakati watu wakipiga kura jana asubuhi, dosari zilionekana nyingi na wengi wakaingiwa na hofu, wengi wakawa na wasiwasi kwamba huenda uchaguzi ukakumbwa pengine na hitilafu chungu nzima, lakini nafikiri baada ya IEBC kuhakikisha kupitia usemaji wao hapa katika ukumbi wa Bomas kwamba katika maeneo ambayo uchaguzi ama kupiga kura kulicheleweshwa, watu walipewa nafasi ya kupiga kura, na mpaka kufikia sasa sijasikia lalama zozote kutoka hata mashinani kwamba wale walikuwa katika maeneo ambayo kura zilichelewa kupigwa hawakupata nafasi. Kwa hivyo ni ishara kwamba IEBC iliweza kuwajibika licha ya kukumbwa na changamoto za hapa na pale katika maeneo kadha wa kadha. Nakumbuka pia baada ya matokeo kuanza kutokea hakuja kuwa na tashwishi, hakuja kuwa na hisia ama wasiwasi wa kwamba kuna sehemu ambapo matokeo pengine hayawezi kuweza kutolewa kidijitali ama kielektroniki kuweza kufika hapa. Na kufikia sasa nafikiri ni idadi kubwa tu ya zile fomu 34A ambazo tayari zimeweza kujumlishwa, isipokuwa Lazima ziweze kuthibitishwa kama tunavyofanya sisi katika Chaguo la Kenya ama Kenya's Choice hapa Citizen, ni kwamba lazima tuweze kuthibitisha kila fomu ambayo inaingia, na kwa sasa hivi nafikiri ni fomu pengine zaidi ya 8,000 hivi ambazo tumeweza kuthibitisha, ndio unaona kura zile ambazo hawa wagombea urais wameweza kupata kufikia sasa. Lakini zaidi nieleze tu kwa nini pengine hatua hii ya kujumlisha kura inachelewesha, na nikupe mfano kama anavyotueleza mwanahabari wetu Rahma Rashid kutoka kule Lamu, ni kwamba zoezi la kujumuisha kura katika kituo cha shule ya msingi ya Mokowe Arid Zone, eneo bunge la Lamu Magharibi katika kaunti hiyo linaendelea kwa mwendo wa pole, kwa mfano. Halafu hadi kufikia sasa anaeleza kwamba ni jumla tu ya vituo 7 pekee vya kupigia kura miongoni mwa kituo cha Hindi, gereza la Hindi ama Hindi Prison ambavyo vimeweza kujumlisha, huku eneo bunge hilo la Lamu la Magharibi likiwa na vituo 144. Sasa unaona vituo bado vinaendelea kuhesabu kura, vituo bado vinaendelea kujumlisha kura. Kwa hivyo kwa mtu yeyote ambaye anatazama, huenda pengine akawa na hamaki na tamaa ya kupata matokeo ya haraka moja kwa moja, lakini kama wanavyotuarifu wenzetu ni kwamba jinsi matokeo yanavyotokea kule kujumlisha pia kunachukua muda.
And the IEBC yesterday, in clarification, this is a voting exercise that also happened across embassies and consulates across the world. 12 countries, for example, the IEBC had cited the United Kingdom, the United States of America, South Sudan, Qatar, the United Arab Emirates, Germany, which is in Europe, and also largely across the East African community where Kenyans have been getting out to exercise that mandate they hold under the Constitution. And by afternoon yesterday, according to the Poll Commission, 6.5 million, and to be specific here with the figures, 6,567,869 Kenyans, representing 30.65% have voted. By 4 p.m., we had twice that number, about 12 million Kenyans, and we have a total, remember, of 22 million Kenyans who have come out to vote. And the clarion call from the Commission has been for Kenyans to come out and exercise the sovereign will that they hold under Article 1 of the Constitution, Nimrod Sofa. What do you make of the voter turnout? And there seems to be a lethargy from Kenyans in coming out to vote.
Moja kwa moja kulinganisha na mwaka uchaguzi uliopita, idadi hiyo ni chache. Hahitaji mtu kukuarifu ati kwa kupitia hesabu nyingine tofauti. Manake nafikiri kama sikukosea, pengine uchaguzi uliopita pengine tulikuwa na takriban pengine asilimia 79 ikilinganishwa na hivi sasa tulivyoshuhudia, ambapo hata baadhi ya makamishna ambao tuliweza kujumuika nao jana wakisema kwamba licha ya kuwa kufikia saa 10 walikuwa wamerekodi asilimia 56.7, huenda kwa wale ambao walikuwa bado wana nafasi ya kupiga kura hata baada ya muda kukamilika, kwa kuwa uchaguzi ulichelewa katika maeneo fulani, na ikumbukwe pia walikuwa wanatumia manual register katika sehemu nyingine ambapo vifaa vya kielektroniki havikuweza kufanya kazi. Ni kwamba wana makisio kwamba huenda wakafikia aidha asilimia 60. Kuna wadadisi ambao pengine wengine wanasema pengine tukafikia asilimia 65 au 68. Kwa hivyo ikilinganishwa na uchaguzi uliopita, bila shaka uchaguzi huu wa safari hii umeweza kurekodi idadi ndogo. Siwezi kusema ni ndogo sana, lakini pengine ni mtazamo tofauti ambao tunao kwa sasa hivi kwa miongoni mwa wapiga kura, lakini sharti ikumbuke kwamba safari hii sio sawa na ilivyokuwa katika uchaguzi wa 2017.
And Nimrod, citing that there has been a deep interest in the political establishment ever since multi-party democracy in 1991. Yes, we had an upsurge in the number of political parties and players within the establishment, but when you look at the performance of the political class ever since then, we had general elections in 1992, in 1997, 2002, 2007, 2013 and 17, but it's still more or less an underperformance from the political class. You look at Kenyans in terms of the opinion polling, they are concerned about unemployment, they are concerned about corruption, and Parliament, which is an institution that is ranked so high, is rather held in oblique or mistrust by Kenyans. Then does this point to a shift in terms of our politics and the paradigm shift thereof in 2027 and going forward, in Kenyans now asking for proper policies that ought to be underpinning the establishment?
Bila shaka swali zuri hilo, na nieleze kwamba uchaguzi wa hapa nchini unafanyika mara mbili. Kwanza kupitia mchujo wa vyama, ambapo wananchi wenyewe wanahisi kwamba fulani wa fulani, hata kama ameingia chama ambacho anataka kuwania kiti cha ubunge, kiti cha ugavana, na amekuwa mbunge ama amekuwa gavana au seneta kupitia chama kingine, ni ukweli kwamba wananchi wanaanza pale kumchuja. Kama hakutimiza Ahadi zake za hapo awali anamchujwa pale. Halafu inakuja sasa katika uchaguzi mkuu kama huu sasa, ambapo sasa yule aliyechaguliwa katika uteuzi, japo ni tofauti na wale wengine, lazima pia naye akaguliwe na wananchi kupitia uchaguzi wa kura. Sasa utakuta kwamba mwananchi safari hii ana mahitaji, ana malengo.